Walimu wa watoto mko hapa, halafu zinatengenezwa Biblia za watoto zinampromoti Noa, Nuhu kuliko Yesu, na huoni shida. Ndio kizazi kinachotengenezwa sasa hivi cha makanisa. Biblia anapromotiwa Nuhu, na kama mnavyojua mashoga wamechukua ile nembo ya alama ya upinde, ndio wameirasimisha kuwa alama yao rasmi. Sasa hivi sisi tunapaswa watoto wetu wasione upinde wa kwenye vitabu, kwenye nguo. Upinde wanaopaswa kuutambua ni ule unaowapia kwenye mbingu. Huo ndio unapaswa huo tuutambue. Ukiwafundisha siku unaona upinde umetokea, toka nao nje, waambie huu ndio upinde, muutambue. Sio kwenye t-shirt, sio kwenye vitabu, kwa sababu mashoga hawana uwezo wa kuchora mbingu. Wanachofanya mchungaji, Biblia wanaweka hii nembo yao, kama unaiona hii nembo ya ushoga hii, wanampromoti Nuhu. Hivi jamani, Biblia ya kweli si inabidi ianze ifundishe Mungu ni nani, muumbaji ni nani? Ilikuwaje Mungu aliumba wanadamu wawili, mwanamke na yenyewe ni Nuhu. Ukifungua picha za safina, wanyama wanaochorwa kuingia wanachorwa wawili wawili, tembo wote wa kike wamelembua, wameshikana, ndege, bata, mbwa. Ili mtoto kumjengea ile perception aone ni sawa. Wakati kwenye kitabu cha Mwanzo Mungu alimwambia Nuhu, wanyama utakaowaingiza wawe wangapi? Jike na ili wahifadhi nini? Mko mnafundisha mapambio. Ona hizi Biblia zina upinde mkubwa. Walimu mko hapa hamna habari. Hata jinsi stories zinavyoandikwa simple. Simple, yani chanzo. Eti Mungu alivyoona dunia imechafuka akaiosha. Ha. Ha. Ilikuwa t-shirt akaifua. Haya mambo mnapaswa muyaone, muwahi kuyaona nyinyi wa kwanza. Jamani, kwani wasichore hata wakaandika Yesu? Noa, hata utakemea pepo kwa jina la Nuhu. Nuhu ndo alifanyika ondoleo la dhambi kwetu. Nuhu ndo mwana wa Mungu. Sasa kwa nini sasa hivi Biblia nyingi zimechapishwa, nyingi ni watoto? Yaani Nuhu ndo anapromotiwa kuliko Yesu. Mpo hapa hamna habari. Biblia, ngoja kwanza niwaoneshe tembo wanarembua wamepakwa wanja wawili. Tuanze hapa na baba. Angalia kwanza kwenye cover. Hawa si ni simba?
Hao ni simba.
Dume na jike. Kwanza wote wamerembua. Unaona wote wamepaka poda na nini? Waambie, unaona
Ni kweli kinachoonekana ni wanyama na sio watu, lakini wamepakwa, Wamepodolewa kabisa.
vipodozi. Sio hivyo tu baba. Mimi sijawahi kuona ng'ombe anarembua. Angalia, angalia. Hawa ni tembo wamepambwa. Ni rangi ya kiume si mara nyingi inatumika kumrepresent mtoto wa kiume, rangi ya blue, na rangi ya pinki si inampresent mtoto wa kike. Sasa unaona wote rangi ya madume, yani kwa lugha ya kitoto. Angalia hawa wote wanafanana. Umeona twiga? Unaona hawa ng'ombe wote wamepambwa, wamerembuliwa, wamepakwa na hizi shadow humu, shadow. Shadow. Hivi mnanielewa au nishuke chini? Si mnaona wamepambwa hao wote wa kiume, unaona? Wanapambwa, yani kwamba it's ruksa kupambwa. Mnaelewa? Walimu wa watoto mpo? Mpo? Hizi ndo shetani mbinu anazitumia. Anafanyaje? Mnaona? Hatuna habari. Tuko biza na mapambio, mwalimu ukifundisha watoto kwaya wakaimba kanisani umemaliza. Sasa zote ni Noa, si ndio? Lakini zipo Biblia za watoto nzuri ambazo hata ukiziona unaona watu wako rohoni, ambao ndio imeandikwa kama hii Biblia yangu ni ipendayo. Hapa imechorwa inaonyesha Yesu yuko na watoto. Mnanielewa? Yesu yuko na Lakini ukiifungua humu ndani yameandikwa yaliyomo. Imeandikwa hapo Mwanzo 6 ukurasa 6, Nuhu alijenga safina ukurasa wa 8, mnara wa Babeli. Kuna hadithi tofauti tofauti. Kwa kizazi cha mashoga wanampromoti Nuhu kwamba kwa sababu Mungu aliagiza kwamba Kuangamizwa na watu wanaunga mkono wakati wa Sodoma na Gomora ilikuwa bado, ilianza wakati wa